KADUSKO, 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 KADUSKO.
Bwana Akili, nimeamua leo nikuspoil kwa sababu leo jambo ambalo umefanya ni jambo la busara sana.
Mhm.
Ndio maana nimeamua kukuspoil hivyo venye nimekuspoil.
Umefanya poa.
Pewa kitu chochote unataka. Kunywa ingine, itisha anything you want. Umenisaidia sana. Juu kama si wewe, sijui pali sahi ningekuwa. Juu nakwambia nilikuwa natetemeka hivi kama simu ya Tecno.
Nilisikia kwa sababu uliponipigia I had to leave everything that I was doing ndio nikimbie kukusaidia, kwa sababu nilikuwa najua ukiingia kule ndani peke yako ungejipeana.
Ningejipeana. Hapo ni kweli ningejipeana. Juu kusema ukweli, kuna swali niliulizwa, sikuwa na jibu. Sikuwa na jibu, lakini vile niliona umeingia ndani nikakuwa relieved. May God bless you. May God increase you.
Amen, Pastor. Amen, Pastor.
Ubarikiwe hadi ushangae.
Amen. But Pastor, we need to be very careful ili ule inspector asikuja akapata evidence ya kuonyesha ya kwamba wewe you held an event in a police station.
Wakili, usikuwe na wasiwasi. Sasa inspector izipata evidence kwa sababu kila mtu mwenye aliattend hiyo event ya harusi kwa police station nishaongea na yeye. So usikuwe na wasiwasi.
What about your vijana walishikwa na inspector?
Hao for now bado wako mikononi ya serikali. But I'm just going to find a way venye watatoka.
It's very risky wao kukaa kwa mikono ya polisi.
Hao usishtuke, don't worry. Kwa sababu unajua venye walishikwa walijifanya wazimu. So I guess most probably hawakupelekwa police station. I guess walipelekwa Mathare Mental Hospital. So kile nitafanya nita confirm kwanza, alafu kama walipelekwa Mathare Mental Hospital nitatafuta vijana niwatume wawasaidie kutoroka.
Okay.
Bwana shika simu.
Allow me to pick this call tafadhali.
Go ahead.
Huyu mwenye ananipigia huyu ni informer. Anakuanga mshirika wangu lakini bado anafanya kazi police station. So I guess kuna kitu anataka kuniambia. Allow me to pick it please.
Okay. Go ahead.
Sasa asante sana. Hello.
Hello pastor. Mambo huku inaharibika bana. Pastor, unajua wale vijana tulikamata walipelekwa Mathare Mental Hospital na baada ya kukaguliwa imegundulika kwamba vijana wako sawa. Na inspector ameamuru hao vijana warudishwe hapo police station. Say as we speak, wako interrogation room na inspector.
Rudi huko ndani uambie wasijaribu kuongea. Harakisha.
Pastor, ni kama bana unielewi. Unajua vijana wakifinywa finywa kidogo wataanza kuongea ukweli. Na unajua what that means, eh? Na hata nikirudi huko ndani siwezi ongea nao. Hao vijana wakiamua kuongea ukweli, pastor, mimi nimekupigia ujipange, ujue jinsi ya kufanya. Pastor, sikiliza, eh? Mimi nimekupigia ujue vijana wakiongea ukweli, you're on your own. Sisi kama polisi tutaamua tukukujie. Unajua tukiamua tukukujie, hakuna vile unaweza jitetea, you're on your own. Hautapenda. Sawa sawa? Haya basi, kwa heri.
Ona, hello. Hello. Hello.
Jamaa bana inataka kuniharibia kazi. Niling'ang'ana kupata hii kazi bana, na huyu jamaa anajaribu kuniharibia kazi. Hata mshahara ndio imeanza kuongezwa ongezwa hivi. Ah, jamaa anakaa aje bana. Hii sasa ni deal gani hizi? Ah, na wewe acha kunipigia simu bana. Hii ni masaa ya kupigia watu simu. Bwana style up. Ah, unisumbua bwana.
Kwani amekwambia nini?
Kimeumana.
Aje? Take it easy.
Vijana, unajua nyinyi kaa vijana wangu, you know? So tunaongea tu, so msikuwe na just relax. Sawa? Wacheni niwaambie. Kama kuna vitu tatu nachukia, Ni hizi. Number 1. Nachukia hizi sambaza za matatu. Ya pili, nachukia ex wangu. Mwanamke alinitesa.
Nyi mko na ma ex? I expected that. Na number 3, nachukia uji moto. Lakini kama kuna kitu nachukia kushinda hizo tatu ni uongo. Now I'm going to ask you a question and I want an honest answer because I am an honest man, a truthful man. Nataka kujua hivi, mkikuja kwa nyumba yangu mlikuwa mnataka nini? Eh? Mlikuwa mnataka nini? Kwa sababu hamwezi kuja kwa nyumba yangu mkiwa na mabunduki brandishing all types of firearms, alafu mnani kidnap mimi, bibi yangu na mtoto wangu, and then all of a sudden mnaweka bunduki chini, mnasema mmesurrender. Mlikuwa mnataka nini? I want you to tell me what I need to know. Mlikuwa mnataka nini? Amuongei? Hamtaki kuongea? Sawa. Ni sawa, ni sawa, haina shida. It's okay. It's fine. Relax. Guys, relax. Kopro Mathenge?
Yes, sir.
Kuja kidogo.
Kubwa.
Yes.
Shida.
Hapana, hakuna shida, tunaongea tu na vijana, you know. Tunaongea tu. Nilikuwa nauliza kuna kamchele kamebaki? Ah, sawa sawa. Nilikuwa nataka tu organize hawa vijana tuwaletee kamchele wakule. Ama namna gani vijana?
Tuko njaa.
Yes.
Oh, umepata njaa. Unakuanga allergic to kachumbari?
Napenda kachumbari, niweke kachumbari lakini supu usiniweke mingi.
Oh, haupendi kadhufu.
Sipendi supu mimi.
Nice. Na wewe unapenda pilipili na chumvi?
Napenda tu chumvi. Alafu niweke masala na nyama kwa umbali.
Nyama kwa umbali. Ah, nice. Any drink?
Drink.
No. Ah, I'll choose for you, okay? Dakika 3.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Inspector anarudi.
Yes, sawa sawa. So vijana tuna relax tu, sawa. Tukisema utumishi kwa wote, hii ndio tunamaanisha tunatumikia hadi tumbo. Si ndio? So tutakula tuongee, itakuwa sawa. Yeah, yes. Yeah, so vijana tukimsubiri, tufungue zip. Thank you. Vijana tufungue zip.
Kuna nasikia nini? Fungua zip.
Nasema tufungue zip bwana. Fungua zip bwana.
Nadhani anaongea German.
Fungua zip.
Yangu haina zip.
Fungua zip. Ati haina teremusha hiyo trouser kama haina zip, teremusha hiyo trouser. Teremusha hiyo kitu bwana. Wewe hujafungua zip. Fungua. Mathenge, kuja unishikie huyu tuanze na huyu. Nimesema uteremshe kama hiyo yako haina zip, teremsha. Teremsha hiyo trouser. Teremsha hiyo trouser. Haya. Kaa vizuri, kaa vizuri.
Inspector, Inspector, unataka kufanya nini Inspector?
Si tunataka kusalimia Kevo. Tuone kama tukimchangamusha utaongea. Ama aka ni hospital. Eh? Ongea. Wacha niweke. Ni nini?
Inspector, naongea, nitasema ukweli, nitasema ukweli.
Si kama unaongea uongee.
Nitasema ukweli.
Ongea. Ongea.
Nitasema ukweli, Inspector.
Utaongea.
Nitasema ukweli.
Na si uongee basi.
Nitasema ukweli.
Ongea haraka haraka. Ongea very fast.
Sisi
Ongea, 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 ongea.
Ndaongea, ndaongea.
Ongea, ongea, ongea.
Speak. Kusema kweli Inspector, si tulitumwa na pastor wa kanisa yetu. Alitutuma tukuje kwako tukuzubaishe ndo.
No, no, no.
Ndio pastor fanya harusi huku kwa hii police station.
Sisi hatukupanga hizi vitu.
Na pastor wenyewe anaitwa nani? Speak. Ongea kama ni ng'oe kitu. Speak kama ni ng'oe.
Sema haraka.
Kanisa ya PCA, ya PCA, PCA.
Nilikwambia huyo pastor ni mkora. Nilikwambia huyo pastor ni jambazi.
You're a truthful man.
Nani amemwambia mfunge zip? Nani amekwambia ufunge zip? Fungua hiyo zip. Wewe hujateremsha hiyo yako? Eh? Nani amemwambia mfunge hizo zip? Sijawaambia mfunge hizo zip. Bakini venye nimewaambia mbaki. Sasa Naendea karatasi full scope. Nataka mutaandika everything mulifanya hiyo siku. Mumesikia? Kutoka wakati uliamka, wakati ulitoka kwa nyumba, kila kitu ulifanya, mulikutana wapi, mulikuwa na akina nani, nataka hiyo detail yote. Mumesikia? Mutaandika hiyo detail yote. Mumesikia? Nani amewambia mfunge zip? Fungua. Wewe hujateremsha. Hiyo mambo yote mtaniandikia yote. Mumesikia? Eh? Mtajua huko hatuchezi na watu.
Mnataka mchezo? Cowards. See you around.
Nianze kulia aje? Nianze kulia aje?
Ndio tumefika. Wewe, kwani nini niendelee huku?
Hata mimi sijui afande bwana.
Kuna ule msichana, tena tumuulize.
Pengine tuulize ule mama pale.
Ule mama au ni msichana?
Hata sijui.
Wewe tena tumuulize. Habari yako mama? Kwani nini inaendelea huku?
Watu wanaomboleza juu pasta amejiua.
Ati pasta amejiua? Kwa nini amejiua?
Sijui hata, lakini nasikia ameacha kama ameandika barua akieleza mbona amejiua.
Barua yenyewe iko na nani?
Iko huko ndani na mtoto wake.
Asante sana.
Tulia. Tulieni. Haya, tulia, tulia.
Haya, nyamazeni.
Haya, tutulie.
Nyamazeni! Nyamaze. Good. Tunaelewa kwamba mnaumia, lakini tunatafuta mtoto wa pasta. Ako wapi? Oh, ni wewe?
Haya, sawa.
Habari yako? Ah, of course si mzuri. Lakini tumeelezwa kwamba umeachiwa barua na babako na tunahitaji sana kama serikali.
Hiyo barua itatusaidia sana.
Sana, naam. Asante.
Kijana mzuri.
Tusome kwanza tujue nini. Hivi ni nini? Hivi ni nini?
Dear family, marafiki, manugu, oh sorry, mandugu, washirika wangu na serikali ya Kenya, hamjamboni. Poleni sana kwa kujiua. Nimejua kwa sababu nimegundua kwamba mimi ni pasta ambaye hana adabu. Mimi ni Pastor Conman. Nimekuwa hata nikilala na tukondoo twa kanisa yangu, yani washirika wa kanisa yangu. So nikaona I don't deserve to be alive because this guilt is killing me. So ndio maana nimeamua kujiua because I can't live with this kind of guilt. Yours faithfully, Pastor Douglas. Kaboom.
Inspector, pia sisi tulishtuka venye umeshtuka after kusoma hii barua.
Anawezaje jiua after tumemgundua? After we have learned about him? Eh?
Bwana afande, unajua ya duniani ulipiwa hapa hapa duniani. Yaani inaonekana ni kama huyu jamaa alikuwa mwovu sana kwa washirika wake. Yaani ameona tu ajiondoe namna hii tu akufe tu namna hii.
Unajua hii ni bunduki? Eh? Alafu mbona unaifanya fanya hivi ni kama eh? Do you know this is dangerous?
Pole afande.
Hamkufundishwa kushika hii kitu vizuri, hamkufundishwa kushika hii kitu vizuri.
Pole afande.
Wacheni niwaambie. Hata kama amejiua, ni lazima nimkule risasi moja. Ndio hata mimi nisikie nimetosheleka. Kwa sababu hawezi kuwa amekuja police station, anaweka harusi huko, alafu anajiua kabla serikali haijamshika na haijamfinya finya. Hey.
Nyuma yako mkubwa.
Lakini afande. Sasa nani ameambia pastor ajifanye amekufa? Sasa nitazuia aje inspector kumpiga risasi? Pastor. Bwana pastor. Inspector ameshajua ukweli bwana.
Kama ashajua ukweli usikuwe na wasiwasi. Nimeongea hapa na wakili and we have come up with a plan ya venye nitafanya. Okay, nitajifanya nimekufa, alafu nipelekwe kwa mochari. Then bwana wakili ataongea na mortician ndio mwili yangu ibadilishwe, weke mwili ya mtu mwingine hapo, alafu mimi nitoke niende zangu.
Pastor, hata kama utajifanya umekufa, ukitoka huko utaenda kuishi wapi pastor? Huoni historia, huwezi ishi kwa kanisa. Na historia itasambaa ifikie hata bwana inspector.
But hapo uko na point. Mimi naona kaenda fanya itabidi basi nimeenda ushago kulima. Juu kuna venye basi naweza endelea kukaa Nairobi na nishachoma. Itabidi nimeenda tu ushago. Juu already nishazaa watoto wenye wanaweza nichunga. Nishazeeka.
Pastor, I hope hii plan yako ya kujifanya umekufa hapa it is going to work, eh? Because you are coming there in the next 1 hour.
It must work. Usikuwe na wasiwasi. Plan yangu lazima itakuwa. Unajua plan zangu hazigogangi mwamba. So kiendafanya nitarudi kwa kanisa, niongee na washirika, tupange venye tunaweza fake kifo yangu.
Sawa sawa basi, eh? Nakuaminia, eh? And I wish you all the best.
Sasa asante sana.
We, afande.
Hey, we. Are we going to have a problem here? Huh? Are we? Good. Sisi kubali mpige pastor wetu risasi.
Mpiga risasi, mbona mpiga risasi?
Mnakataa kama nani?
Washirika.
Mnaona hii ni nini? Eh? Mnaona hii ni nini? Eh? Eh? Kama kuna mtu anajiamini baki ukiwa umesimama. Kama unajiamini baki ukiwa umesimama. Nonsense. Hamtanifundisha kufanya kazi yangu, umesikia? Acha niwaambie. Hata kama mnasema huyu pastor wenyu amekufa, lazima nimpige risasi. Nitoe hiyo machungu iko ndani ya roho yangu. Umesikia? Huyu pastor wenyu anawezaje kuja kwa police station yangu, alafu anajifanya ati anafanya harusi, alafu nimwache hivyo? Eh? Na wewe pastor, kwa makosa ya kukuja kwa police station yangu na kufanya harusi na kupeleka straight to heaven.
Mkubwa
Eh, sasa hivi.